Wewe ulimkataa kwenye BSS, sasa hivi unamsifia. Yani unaona hata wasomi caption, watu wanachukuaga tahadhari, na mojawapo ya watu kuanza mambo yao of course ni mkono. Ndio maana watu wengi hawapeani mikono. Kama hana imani na wewe, anajua we ni adui wake, hata kupa mkono. Ni kweli, kwa sababu mambo mengi yanaweza katokea baada ya hapo. Kwa hiyo ndio maana
Kwa jinsi ambavyo wasanii wetu wanazidi kupishana maneno. Nakumbuka last time tulipopiga story ilikuwa ni issue ya Rayvanny na Harmonize, tukaongea mambo mengi sana, wasanii wanamiliki ya silaha na vitu kama hivyo. Lakini sasa tunaona karata imegeuka, ni Diamond pamoja na Harmonize. Hizi beef nadhani zinamjenga msanii au zinajenga muziki ambao yeye anaufanya?
hizi bifu hazijengi, zinabomoa. Kila siku nasemaga kuna shetani anaitwa social media. Hapendagi mazuri huyo. Ukiweka mazuri hamna likes, hamna comments, hamna interaction. Ukiweka mabaya, shetani anaitwa social media, utafurahi mwenyewe. Umeelewa? Kwa hiyo issue za beef zinanufaisha sana kurasa za social media. It's very good for the business, watu wanaofanya biashara ya social media. Kuna watu wananufaika na wasanii kugombana kabisa. Lakini kwenye industry kama industry je, hizi beef zinasaidia kukuza mziki wetu? Hapana. Sisi, mziki wetu sisi bado ni mchanga sana, kama ni mtoto ndo kwanza ameanza kutembea. Tuko wa Nigeria kwa mfano, wametuacha mbali sana, na hichi kitu kinaonekana tukienda kuanza kushindana nao kwenye international stage. Huu sio muda wa sisi kugombana wenyewe kwa wenyewe, huu ni muda wa sisi kujenga mziki wetu. Umepiga hatua kubwa sana. Big up to watu wasanii na producers wa Bongo na team zao, management team. Kazi iliyofanyika sio mchezo. Naomba tuanze kwa kupongeza. Mziki wetu umepiga hatua, sio mchezo. Imefika sehemu mpaka wenzetu tu Kenya sasa hivi wanalalamika, wanataka kuandamana kwenda bungeni kwamba jamani, it is too much, mziki wa nje hata na Watanzania wanakuja hapa wanapiga show nyingi kuliko sisi, wanalipwa hela nyingi kuliko sisi. Hiyo ni big respect kwa wasanii wetu, producers wetu na team. Naomba nianze kwa kuipongeza. Lakini kumbuka sisi bado ni wachanga sana. Ndio maana hatuwezi hata kushindana na wa Nigeria kwa sababu benchmark sasa hivi ni wa Nigeria. Umeelewa? Wa West Africans. Kwa hiyo inabidi tuwe tuna umoja fulani ili tuweze kuujenga. Sasa tunachofanya sasa hivi, ukishasema beef inamaanisha unatengeneza makambi. Ukishatengeneza makambi, it means you are divided. Huo ni udhaifu automatically. Na huo msemo upo unaosema kwamba jamani, kutengana ni udhaifu. Kwa hiyo social media pages wana enjoy sana. Mambo ni mazuri, comments, likes, followers, vitu vinaenda vizuri. Mziki wetu we're not doing so well. Kwa hiyo haisaidii mziki. Kwa hiyo kama tungeweza yani sasa hivi juzi hapa nimepost, nikupe mfano mzuri. Juzi nimempost mdogo wake Makochare, Daxo Chale, producer, young upcoming producer. Ndo ambaye ametengeneza kama nyimbo mbili au tatu za Rajabu za Amapiano. Kuna event ambayo ilifanyika, alialikwa Daxo, kwa hiyo akamwita Daxo on stage. Kwa hiyo mimi nimepost ile, najua how ni producer ambaye anafanya kazi MJ Records. Kwa hiyo najua how anafanya kazi sana. He's been working so hard. The fact kwamba imefika sehemu anapongezwa na A-list artists, nilifurahi sana. It means kwamba ndo success inshallah ndo inakuja. Kwa hiyo mimi nikamweka tu nikampongeza Daxo, hongera sana. Nikaandika King of Amapiano in East Africa. Huwezi kusema Afrika kwa sababu kuna South ni mziki wao. Tatizo sasa kuna Rajabu humo humo kwenye video. Maneno kibao, wewe ulimkataa kwenye BSS, sasa hivi unamsifia. Yaani unaona hata wasomi caption nimemsifia Daxo, lakini automatic kwa sababu tuna utimu, watu wakaanza kuongelea da sijui nini, mambo ya Nasibu, mambo ya Rajabu. Kwa hiyo mi nasomaga comments, mi sina tatizo. Hata ukinitukana, mi ni Mchaga, naangaliaga hela. Kila ukinitukana nikichungulia akaunti zangu, account balance iko ile ile. Kwa hiyo Ukinitukana hapo account inapungua Mchaga, nakufa hapo hapo na pressure. Kwa hiyo endeleeni kunitukana. Mimi matusi hamna tusi jipya hata hivyo. Lakini nimesoma zile comments, kuna tatizo kubwa sana. Utimu, automatically watu wakaenda kwenye utimu. Lakini ukisoma ile caption, sijamuongelea Rajabu at all, sijamuongelea Harmonize at all. Nimempongeza kijana young producer, young and upcoming producer. Lakini watu wakaleta unini? Utimu. It's not good. Inabidi tubadilike, inabidi hii hali ibadilike, tuwasupport wasanii wetu, wao wanatoa kazi, tuwe tunawasupport, twende tuwashinde wa Nigeria na uwezo tunao. Yeah.
Okay, tulipata nafasi ya kupiga story na ambaye sasa hivi ni mbunge Mwana FA, na nadhani aliulizwa swali sawa na hili ambalo nimekuuliza kuhusiana na bifu na competition ambayo ipo sasa baina ya wasanii, bifu ambazo zinaendelea. Yeye alisema kuwa ni nzuri kwa sababu inaweka competition baina ya wasanii, wanashindana, lakini pia akasema kuwa zisifike tu kwenye kushikiana mapanga na vitu kama hivyo. Kwako hii imekaaje? Ina maana haungani naye kabisa kwa kile ambacho alikisema?
Hapana, mwisho wa siku ukiwa mwanamuziki wewe ni mfanyabiashara. You get it, eh? Ukishakuwa mfanyabiashara na ukaingia kwenye soko kuna ushindani. Hamna tatizo kushindana, lakini wao wanashindana kwenye kazi. Umeelewa, eh? Jamani, msanii fulani kazi ya mwisho aliyotoa mauzo yalikuwa hivi. Kwa hiyo mimi natakiwa kusema bwana, unaona rafiki yangu kashatushinda sisi hapo. Je, tunafanyaje ili sisi tuende tufanye vizuri zaidi ya hapo? Kampuni ndo zinafanyaga hivyo. Mnashindana kwenye kazi ya kibiashara. Hiyo ni personal attack. Umenielewa? Kwa hiyo vitu kama hivyo vinapelekea mwisho wake sio mzuri, kama alivyosema, ndo mnaishia kama marehemu Tupac na marehemu Biggie. Ilifika sehemu waliacha tena sasa kushindana tu kwenye kazi. Tupac anaanza verse ya kwanza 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 cha kwanza, shalala na mke wako. Kwa hiyo asi. Sasa hapo hamna tena kushindana kwenye mziki, bro. Hamna tena kushindana kwenye mziki, nitakutafuta personal. Umeelewa? Na wakaishia pabaya. Kwa hiyo sipingi kitu alichosema mheshimiwa Mwana FA. Yani tunasapotiana hapo kwamba lazima kushindana iwepo kwa sababu ni biashara, lakini tushindane kwenye kazi. Ukishavuka mipaka fulani, umeelewa, you attacking una attack familia ya mtu, umeelewa, unaanza maneno sasa ya ushambenga. Kuna maneno fulani sio, shindaneni kwenye kazi. We toa kazi, mimi nitoe kazi, afu siku hizi uzuri kwenye digital sasa hivi namba zinaonekana, tuone nani bora zaidi. Yeah.
Okay, moja ya wasanii ambaye anafanya vizuri sasa hivi ni Marioo, na of course unaona jinsi ambavyo anafanya kazi, juhudi yake tunaiona kwenye kazi. Siku kadhaa nyuma aliposti kwenye Insta story yake, kidizani kama alikuwa analalamika kwa wasanii wakubwa hawatoi support kwa wasanii ambao wapo chini, wale ambao labda wanakuja na vitu kama hivyo. Na vile vile nadhani alikuwa akiunga mkono swala la Eric Omondi kwenda bungeni, nadhani kwenda kudai wasanii wa nchi mbalimbali ambazo wanatoka labda Nigeria kwenda kwenye nchi zao wanatitiwa vizuri kuliko wale wa ndani. Nadhani hilo pia likazuka na akaongezea kwa Tanzania pia nalo lipo. Kwa muziki wa Bongo Flava unadhani hiki kitu bado kipo, na unadhani wapi panahitajika kurekebishwa labda ili hawa wasanii ambao wanatoka Nigeria labda wakina Joe Boy ni wasanii wadogo sana, lakini wakija Bongo wanapewa ukubwa sana, utasema ni watu wakubwa sana. Tuanzie hapo. Wao unaona kosa liko wapi? Lakini pia ni kweli kuwa wasanii wakubwa hawa ambao wametusua hapo kwenye level nzuri hawatoi support kwa wasanii wadogo wa chini?
Hiyo ya wasanii wakubwa wa Bongo kutokusapoti siwezi kuliongelea, sina information za kutosha, lakini kama nilivyosema awali, hii ni biashara. Hata kama nikikupa madini sikupi yote. Ah, come on. Hamna bwana. Hii ni biashara. Umeelewa eh? Tukumbuke kwamba hii ni biashara. Kwa hiyo usitegemee kwamba madini ambayo mimi nimeyafanyia kazi, nimefanyia kazi kuipata, by the time na experience fulani, nimeshafanya makosa mengi, nimesha fight, nimepata network fulani. Siwezi nikakupa madini yote kwa sababu kama nilivyosema awali, wanamuziki ni wafanyabiashara. Tunashindana kwenye masoko. Kwa nini nikupe madini ya wewe kunizidi mimi namba? Umenielewa? Kwa hiyo kuna Kuna support, kuna vitu unaweza ukashare kama msanii. Ni kweli kuna vitu standard, lakini kuna vitu obviously hata kama msanii, kwa sababu mwisho wa siku ni vita, sio vita, tuseme ni mashindano. Vita sio neno zuri, kwa sababu ni mashindano, huwezi kutoa madini yote. Naongelea tu, siongelee hiyo issue, naongelea mimi kama mimi kwa mtazamo wangu. Naomba msiende sema kuna mtu atachukua kipande hicho ataenda kukiweka kama anavyotaka yeye. Mimi nachosema ni kwamba mimi kwa sababu nashindana na mtu na studio nyingi, record label, mimi nilivyokuwa nashindana na P-Funk, tulikuwa tunakutana, tunaongea, tunakula good time, lakini kuna vitu yeye hawezi kuniambia na kuna vitu mimi siwezi kumwambia. Lakini kuna vitu tuna share kwa sababu tunajua kwamba itatusaidia kutunyanyua wote. Unaelewa? Na kama wasanii wakubwa wanabana moja kwa moja, hiyo sio nzuri. Unakumbuka tumeongelea kwamba umoja ni nguvu. Kwa hiyo at the end of the day sisi ni Watanzania. Umeelewa? Wape na wengine basi, kwa sababu wewe umesha move on. Hata wazungu wanasema wape hata breadcrumbs kwamba channel ya kufika sehemu fulani, wewe umeshafika na umeshaenda mbele zaidi. Basi wape hata hiyo hapo ili tusaidie kunyanyua. Swali la pili umeongelea kuhusu ni promoters wanavyotreat A-list artists wetu na wasanii wa Nigeria. Huo ni ushamba. Hiyo naomba niongee. Hiyo I'm going on record. Huo ni ushamba upo tangia zamani wa kubabaikia vya nje. Umeelewa? Tanzania tuna big artists. Actually, Tanzania we have the biggest artists in Africa. Hiyo ipo wazi, ndio maana hata Wakenya wanalalamika. The biggest artist in East Africa wako Tanzania. Sasa kama tunashindwa kuwaheshimu and to show them their due respect. Huo ushamba upo uko tangia zamani. Huo naweza nikaongea kwa sababu nimeshaushuhudia. Umeelewa? Alafu tatizo ni nini unajua? Kuzoeana sana. Huyu sijuaki mtu huyu. Unaona? Uko unaona wewe kama unaweza kuja hapa ofisini, wewe leo ukiwa promoter wewe si umeshanzoea mimi, wewe utanipa milioni 100 wewe kwenye show. Utasema yule je nitaongea naye tu bana, atachukua hata milioni 2. Kwenye boardroom inakuwaga hivyo. Sasa hiyo ndo sio nzuri. Hiyo ndo unajua ile uzoefu, ile kuzoeana sana. Wazungu wana neno zuri sana. Familiarity breeds contempt. Ukishazoeana sana na hawa watu kwenye industry nao inaleta dharau fulani hivi. Lakini ukiwatenga sana nayo ni problem. Umenielewa eh? Kwa hiyo hiyo ni issue ambayo ipo tangia zamani, kusema kweli haija change. Wewe fikiria wasanii wetu zamani sawa. Umenielewa eh? Zamani hata mimi yani nilipokuwa natengeneza muziki mimi, P Square wanakuja hapa wanalipwa dola 80,000. Msanii wa Bongo ni ndoto kulipwa milioni 5. Yaani ndoto za Alinacha. Unachukua 500,000 milioni. Enzi hizo sawa, lakini sasa wasanii wetu sasa hivi wameshabadilika bwana. Hebu wapewe heshima yao na watu waache ushamba fulani hivi. Unaelewa? Be proud. Wasanii wetu sasa hivi ni watu ambao wakipiga show za nje dola 10,000, dola 20,000, dola 30,000, 50 na kwenda mbele wanapata. Sasa kwa nini bado wanapata treatment ambayo, umeelewa? Hiyo haiko sawa.
Okay, Master, umekuwa kwa muda mrefu sana kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava na of course umeona tangu umeanza kule chini na mpaka hapa ambako umefika. Juzi kati tunaona Rayvanny aliperform kwenye moja ya stage kubwa sana duniani MTV, I mean kwenye uandaji wa tuzo wa MTV EMA. Nadhani Mwafrika wa kwanza kama sikosei, nadhani wao pia walipost kwenye Instagram account yao. Nafasi ya muziki wa Bongo Flava unaiona wapi kwa let's say kwa miaka miwili mitatu ijayo?
Bongo Flava itakuwa mbali sana. Mimi na imani kubwa sana na watu ambao wanaubeba mziki wetu. Kuanzia management teams, wasanii, producers, videographers. Kila nimesahau kwa yeye na videographer. Yani naomba niseme kweli tuko mbali sana. Tanzania, the only problem yetu sisi ni umaskini wa Afrika na kutokusapotiana. Kitu ambacho wa Nigeria wamemaster. Kazi zao ni nzuri, lakini wale wanajuaga kwamba hapa, oga, this guy, we go support him oh. Umeelewa? We are going to show these other Africans, we are going to support him oh. Unaona? Wa Tanzania mtu akipata nafasi tumshushe oh, tumshushe oh. Ah, haiwezekani oh, huyo sio timu yetu. Watu wanaanza utimu.
Huo ni ushamba. Yani wa Nigeria hapo tu ndo nawacha, awe mchezaji mpira, mwanamuziki, mwigizaji. Wakishaona kwamba yuko, yani watachanga, watasapotiana, umeelewa? Maendeleo ambayo tumeyapata yangekuwa makubwa kuliko sasa hivi. Sema ni fikra lazima ibadilike. Sasa sijui itabadilika kivipi brother. Yani mimi sijui, unajua ni ngumu sana kubadilisha fikra za watu. Labda hizo generation ambazo vijana wadogo wa sasa hivi, yani vijana wa sasa hivi wakishakuwa wazee, afu watoto wetu wa sasa hivi wakiwa wakubwa, labda watakuja na mentality tofauti. Lakini hii mentality sasa hivi ni ya kishamba na ni umaskini wa Afrika. Mtanzania akishaenda, awe mchezaji mpira, mwanamuziki, mwigizaji, ukishaona anaenda kushindana kwenye international stage, tumsupport. Akifanya vizuri, we mwenyewe ukienda sehemu yote asema, ah, congratulations bana, tumeona mchezaji wenu mpira anafanya vizuri sana. Sio unafanya hivyo? Sasa kwa nini umshushe? Sema akisharudi Tanzania, endelea kumnyanyasa sasa. Sasa kuna ushindani wa nje na kuna ushindani wa ndani. Akirudi hapa sasa endelea timu fulani na timu fulani, endeleeni. Umeona tofauti? Yeah.
Okay, Master J, kwa sasa hivi labda naamini kuna wasanii wengi ambao wanatafuta nafasi, kuna wengine labda wanamwangalia Master J kuwa ndo kioo, labda wanatamani Master J awashike mkono na nini. Kuna nafasi hiyo ya wasanii ambao wanatamani kufanya kazi na wewe?
Mimi nishastaafu. Mimi nishastaafu sasa hivi bana, nimerudi kwenye degree yangu engineering. Kwa hiyo mimi sasa hivi na kampuni ya ujenzi, mimi naendelea na hiyo. Mimi nilishachangia yangu, sasa hivi ni mzee. Mimi ni mzee. Tena natakiwa kuitwa mzee Kimario. Umeelewa? Ni mzee kwa sababu mwakani na miaka 50. Kwa hiyo mimi sirudi tena huko. Kurudisha hata mwakani nafikiria kurudisha lebo, lakini unaweka vijana. Mimi sing'ang'anii kwamba eti nirudi. Vijana wapo, wana vipaji, wana kiu ya mafanikio. They are out there. Kwa hiyo hata nikiamua kurudisha kampuni, nitarudisha kwamba niweke vijana, mimi nakuwa tu kama mwenyekiti wa kampuni, lakini kuanzia CEO na hivyo vitengo vingine vyote ningependa niweke, na ningependa niirudishe kwa sababu nimeshaona taasisi husika kuna vitu fulani wanavifanyia kazi, vikikaa vizuri tutaweza tena kama record label kufanya biashara vizuri. Lakini mimi kama mimi, wapi?
Okay, tumestaafu. Share na sisi kitu ambacho hautakuja kukisahau ambacho ulikipitia kabla ya kustaafu kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava.
Kushuhudia uchawi studio. Mimi siamini uchawi, lakini kuna vitu vilishawahi kutokea studio.
Okay, tuambie ilikuwaje?
Hapana, hapana. Vingi sana nishaona vitu, luku yangu ya mita kuungua mara mbili. Yaani moto, yani nawaka moto kabisa. Niliwaita TANESCO baada ya wiki, wakaja wakatengeneza kikundi hicho hicho cha bendi kikaja tena. Tulivyowasha tu mitambo tunaanza kurekodi, mita ikawaka moto tena. TANESCO wakaja wakabadilisha mita, walivyokuja tena mpaka nikaambia bwana mzee fulani atakusaidia, na kweli tulivyobadilisha mita mzee akaweka mitambo sawa, tukarekodi album. Kwa hiyo kuna vitu vimetoka, nimeshaona watu wanatoa panzi kooni, wanashindwa kuimba, wanalia kama mbuzi. Mzee anakuja anarekebisha mambo, anakoa, anatoka panzi kabisa hivi. Kwa hiyo vitu hivyo vitu sitavisahau. Ni vingi sana. Kwa hiyo mpaka nikaja kugundua kwamba kweli uchawi upo. Kwa sababu mimi naamini sana kwenye dini. Kwa sababu, kwa hiyo mimi ni mtu wa imani. Kwa hiyo ukiwa upande wa Mungu, giza inakuwa sio rahisi kukufikia. Lakini bwana nishaona vitu si mchezo ya.
Kwenye swala la uchawi hapo nimeona juzi kati pia Harmonize, kabla sijamaliza, Harmonize alizungumzia swala la kile ambacho aliambiwa na alikuwa bosi wake Diamond kuwa hamwezi kipesa, hamwezi kiserikali, na akasema kuwa kama unabisha tupeane mkono. Sasa hem, kwanza tupeane mkono mimi na wewe mzee wangu.
Mimi sina tatizo. Cheki kabisa, yani sina tatizo. Mambo hayo sina, na hakika wewe mwenyewe mambo hayo hauna. Lakini uchawi upo. Ya, uchawi upo. Hii ni nchi yetu ya Tanzania. Nisiwe mnafiki, uchawi upo. Na kama we ni mtu ambaye unajua imani, mi imani yangu nimeweka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hata nikikutana na mchawi nitampa mkono, kwa sababu naamini as long as nikiendelea kusali, inshallah Mwenyezi Mungu atanisaidia. Waganga hata sijui wanapatikana wapi, lakini kuna watu wana imani kwenye dini, lakini vile vile wameweka imani kwenye uchawi. Sasa kama unaamini uchawi upo, Upo. Kwa hiyo watu wanachukuaga tahadhari, na mojawapo ya watu kuanza mambo yao of course ni mkono. Ndio maana watu wengi hawapeani mikono. Kama hana imani na wewe, anajua wewe ni adui wake, hata kupa mkono. Ni kweli, kwa sababu mambo mengi yanaweza katokea baada ya hapo. Kwa hiyo ndio maana siku hizi watu wengi siku hizi tunasalimiana tu tano, au unaweza tu ukafanya hivi, kwa sababu hii ni sehemu very sensitive yako. Uchawi upo bwana, mimi sibishi.
Uchawi upo.
Upo.
Okay.
Nimeshashuhudia kama nilivyosema, nilishashuhudia vitu nikasema kweli upo.
Anyways, tumepiga story nyingi sana na nadhani umeshare na sisi vitu vingi sana ambavyo tulikuwa hatuvijui na vile ambavyo vimetrend kwenye mitandao ya kijamii, na mimi ni mmoja watu ambao nilisema Master J yuko upande huu, kumbe sikuwa nikijua, lakini pia umeweka mambo sawa. La kumalizia labda kwa Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi.
Tusapoti mziki wetu. Umetoka mbali sana na umepiga hatua kubwa sana ndani ya muda mfupi. Sawa, eh? Wakenya walishatupitaga by the way. Wakenya walikuwa wanakuja hapa wanalipwa dola 2,000, dola 5,000, wakati wasanii wetu walikuwa wanapigwa laki. Lakini sasa hivi ndio maana nasema tumepiga hatua kubwa sasa. Sasa tusapoti mziki, tusapoti wasanii wetu ili tuende sasa tushindane na wa Nigeria. Tukishamaliza kushindana na Nigeria tuende kushindana hata na international stage. Uwezo tunao, wasanii wetu ni wakali, waandishi wetu ni wakali, producers wetu ni wakali, directors wetu ni wakali, na hatuhitaji hata kwenda nje kusource production. Production iko hapa hapa, vichwa tunavyo. Kwa hiyo tuvisapoti tu na tujaribu kutofautisha, bwana hapa fulani kaenda nje tumsapoti, bwana fulani sasa karudi hapa, tuendelee na mambo yetu, ule ushindani wa kibiashara wa ndani, kwamba mimi namsupport fulani, wewe unamsupport fulani, tunaendelea sasa yale mashindano ya kibiashara. Mmoja akipata nafasi ya kwenda kuwania kitu nje, tujitahidi kumsupport kama wa Nigeria wanavyofanya, ili afanikiwe. Akifanikiwa, faida tunakuja kuipata sisi kama taifa la Tanzania. Ni hayo tu.
Okay, mimi nakushukuru kwa time yako Master. Thank you very much.
Nashukuru sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.